Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti, bosi wangu, shekhe wangu, mzazi wangu, kipenzi changu, karibu mkoa wa Pwani. Shekhe Ali bin Shekhe Muhiddini, shekhe wangu, mwalimu wangu, Sheikh Hamid bin Mas'udi Jongo, mzazi wangu, shekhe wangu, mwalimu wangu, Sheikh Musa bin Hemed Ibn Sheikh, mlezi wangu, mshauri wangu, mashekhe wangu wa wilaya wote mliohudhuria hapa, mshauri wa Mufti, mlezi wetu katika miji hii Sheikh Hassan bin Uman wa Jongo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyosema Sheikh Mwelekwa myachukue kwa niaba yangu. Mimi Mheshimiwa Mufti, kuna ujumbe nataka kuwapa vijana wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar. Huu unaitwa ni ukanda wa Pwani. Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar al-Gharra. Mheshimiwa Mufti, ukitoka kijiji hiki cha Mkenda ukiongoza huku mbele kuna mji unaitwa Kivinja B, kijiji cha kwanza, alafu kuna Kivinja A. Hapo ndipo nyumbani kwetu. Huyo mzee Mtupa ndio asili yake, mengi atakuja kueleza rafiki yako. Nikisogea huko nitaungua. Baba yangu mzazi Sheikh Abbas bin Hassan Mtupa alikuwa na kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza, aliupiga vita ujinga, alisoma. Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddini ilikuwa anapokea barua akiwa chuoni Madina, zinatoka kwa mzee wangu akimuuliza masala ya mirathi, na barua hizo niliporithi kabati la vitabu nazo nimezirithi, ninazo. Lakini kazi ya pili alikuwa mkulima. Mimi kidogo ninahisi kama ninafeli katika eneo hili. Alikuwa ni mkulima na alianguka katika ukulima akakaa kitandani miaka 25. Mimi nafumbua macho yupo kitandani. Lakini ndiyo dhati ya kwanza iliyoanza kunisomesha mimi pale Bububu, jirani na Sheikh Hamid Jongo. Mwaka 84 85, wakati mjomba wangu Ziadi bin Muhammad Mkekena ananipeleka Markazul Islami al-Misri kuanza masomo 84 85, juzu amma nikiwa nimemaliza, alinisomea aya ambayo kipindi kile bado kidogo sikuwa vyema, lakini sasa hivi nimeelewa uzito wake. Alisoma aya ya 74 iliyopo katika Suratul Furqan, alisema: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Aliniambia, mwanangu Hamisi, hii waj'alna lilmuttaqina imama, usiniangushe. Maneno haya Mheshimiwa Mufti sikuyasema tokea nilipopata akli, nayasema katika uwanja huu.
Waja'alna lilmuttaqina imama, usiniangushe. Mlevi mara nyingi huzaa mlevi, na shekhe mara nyingi huzaa shekhe. Waja'alna lilmuttaqina imama. Ndio ujumbe ambao nataka kuuleta kwenu kupitia usia huu alionipa mzee wangu Sheikh Abbas bin Hassan Mtupa, watu wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar. Hii miji, hii mikoa ni mikoa ya wajanja, si mikoa ya wajinga na wapumbavu. Vijana wenzangu ndani ya maeneo haya, Tanga mji wa shekhe wetu mkuu na mufti, kuzalisha wanawachuoni ni kwa sababu waja'alna lilmuttaqina imama. Dar es Salaam kutokea wanawachuoni pale ni kwa sababu waja'alna lilmuttaqina imama. Hii pwani kutokea wanawachuoni hawa kina Mziwanda, kina Mwerekwa, pwani mnaijua, ni kwa sababu wazee wetu waja'alna lilmuttaqina imama. Zanzibar, ukienda Mfisini, tumekwenda Mfisini, njiani unaoneshwa kuna mji ule kama Saninga au mji gani aliozikwa Bakathiri nani? Salari. Miji hii ni kwa sababu gani? Waja'alna lilmuttaqina imama. Asili yake si miji ya walevi, ni miji ya mashekhe na imezaa mashekhe, si miji ya wajinga. Leo hii miji inavamiwa na wajinga, na wale wajinga wanatupotosha mpaka sisi tuliotoka katika matumbo ya mashekhe, matumbo ya mamama masheikhat, nasi pia tunalewa ujinga ule. Mheshimiwa Mufti, haya mimi huwa ninayasema kila ninapokuja katika hadhara ya Pwani, na leo ninayasema mbele zako hapa Mkenda na miji mingine. Kuna watu ambao pia wamekumbwa na ujinga huo. Hili ni jambo ambalo hatutaliruhusu ndani ya miji hii, wala al-akhasi ndani ya mkoa wa Pwani. Sole Mtume, ni miji ya wacha Mungu. Hatuhitaji kumuona mtu anafanya kituko ndani ya mkoa wa Pwani, kufanya jambo ambalo si lahi kufanywa ndani ya mkoa wa Pwani. Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi rahmatullahi alayhi alipofanya ziara ndani ya mkoa wa Pwani, watu wa ilmu nafsi wana kanuni yao, wanasema wama min sulukin illa waraahu dafi'un, hakuna tabia mpya anayoianzisha mtu yoyote isipokuwa nyuma yake kuna motive, kuna msukumo. Sheikh Hassan bin Amiri katuachia zawadi wana tarika, kitabu kinachoitwa Iqdul Iqyani fil Maulidi Aljailani. Watu wa Alawi tuna kitabu gani kule? Maulidi al-Habshi, Simtu Durar. Na sisi huku tuna kitabu kile. Kitabu kile Aslul Mas'ala ya kukiandika Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi, tena akiwa katika nyumba ya upokeaji wageni Kariakoo, nyumba ya Sheikh Ramadhani bin Abbas rahmatullahi alayhi, akiwa anaandika kile kitabu chini ya Sheikh Uwesu Kibosha. Asli yake baada ya kufanya hizi ziara na nyingine akapata zawadi, katuachia zawadi na akavuna zawadi, akupewa mke huku.
Ndio maana nasema haya mengine atayasema baba hapa. Baada ya kuona tarika na usufi na ilmu iliyojikita, balaa lilokuwepo hapo Kivinja, Sheikh Hamidi, Sheikh Hassan Jongo anaweza kalizungumza. Sheikh Qasim bin Juma bin Khamis alikuwa haachi kumtaja Sheikh Rashid bin Sheikh Muhammad Mtambo hapo, Sheikh Rashid Mtambo. Sheikh Hassan kaandika kitabu baada ya kuona pwani imekamilika. Leo vijana tusiwe wajinga ndani ya pwani. Kijana wa pwani kufika mahala akasema hiki hakifai, hiki hakifai, huyo kapata laana. Huyo kapata laana. Kwa hivyo huu ndio uhusia wangu kwenu na ujumbe wangu kwenu vijana wenzangu, ukanda wa Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar na Pwani, hii miji wazee wetu walladhina yaquluna fi'lun mudhari'un mustamirun, continuous present tense. Mpaka hivi sasa kina Sheikh Jongo wanaendelea kusema hawa. Bwana, katika watoto wangu niliokuwa nao na mimi pia nifanyie lilmuttaqina imama. Sheikh Jongo akiondoka mkavu mkavu leo hisabia anabakia nawe nani? Kila kiswali analeta hiyo kunuti. Wanaomba dua usiku na mchana. Akiondoka mtu abakie mtu, lakini leo anaondoka mtu anabakia kijitu, hakina maana yote. Shekhe wa kata yoyote nazungumza kwa mujibu wa katiba, shekhe wa mkoa ndio mteuzi wa shekhe wa kata. Shekhe wa kata yote akiwa na kirusi cha kukataza majambo ya kitarika, huyo hatufai, na mimi sisubiri idhni kwa mheshimiwa mufti, namfumua muda huo huo. Shekhe wa tarika yote, shekhe wa kata yote, na hata imamu wa msikiti, labda awe katika misikiti hiyo mingine, lakini katika msikiti wa tarika tukikujua kwamba wewe unapinga mambo ya kitarika ambayo ndiyo msingi katika miji hii, wewe haurudi. Na ninawaambia Mheshimiwa Mufti, hata kwenye uchaguzi huu unaokuja, wale watakaoomba na tunaona wana virusi vya kuipinga tarika, majina yao tunayakata vyovyote atakavyokuwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.